Kwa majina naitwa Engineer Jones Olotu, ni mkurugenzi wa umeme vijijini. Nichukue nafasi kwanza kuwakaribisha wananchi waje kwenye banda la REA kuja kuona kazi ambazo tunazifanya. Na tunafanya kazi nyingi kwa mujibu wa kuanzishwa kwa REA, ambapo REA kwa ufupi ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Nishati, ambayo inahusika na kuwezesha na kuhamasisha upatikanaji wa nishati bora maeneo vijijini. Kwa tuna nishati kuu za aina mbili, nishati ya umeme, lakini pia nishati kwa ajili ya kupikia na of course nishati ya mafuta. Na zote hizi tunazifanyia kazi chini ya REA. Na kwenye upande wa umeme tuna kazi kubwa kwa umeme kwenye vijiji na vitongoji vyote. Sasa Tanzania bara na jumla ya vijiji 12318, ambapo hadi hivi sasa vijiji vyote 12318 tumefikishia umeme. Na vitongoji jumla 64359, ambavyo mpaka hivi sasa vitongoji 33657 sana asilimia 52.3 tayari vina umeme. Na tumebakia na vitongoji 30702. Na kati ya hivyo vitongoji 7736 viko kwenye mpango au kwenye miradi ambayo inaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo hivi tayari viko kwa wakandarasi. Na vitongoji 22966 ambavyo kati ya hivyo napo tumetangaza tenda kubwa hivi juzi juzi ya vitongoji 9000. Kwa hiyo tunazidi kuvipunguza kutoka 22966 kwenda 13966. Kwa vitongoji ambavyo vimebakia Tanzania sasa hivi ambavyo havina commitment ya wakandarasi ni 13966. Kwa hiyo hivyo viko kwenye mpango yetu ambao tunaendelea kufanyia kazi na tunatarajia ndani ya miaka 5 kulingana na upatikanaji wa fedha tutavipatia umeme. Sasa kwenye upande wa nishati safi ya kupikia, kama mnavyosikia na mnavyoona, tunaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwemo gesi asilia, gesi LPG, lakini miradi ambayo ni ya nishati jadidifu, lakini pia vitofali vya mkaa au charcoal briquettes ambazo zinatumia mabaki ya mazao. Na lengo hasa ni kuonyesha kwamba tunawawezesha Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ili kuepuka na magonjwa ya mapafu au upumuaji ambayo yanasababisha na matumizi mabaya ya nishati chafu ya kupikia. Sasa kwa takwimu ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya ni kwamba takriban kwa mwaka mmoja watu 33,000 wanapoteza maisha kutokana na matumizi ya nishati ambayo sio salama ya kupikia. Sasa tunataka kupunguza hivyo vifo kwa kutoa na kuhamasisha matumizi ya nishati salama. Na kama mtakavyoona nje kule tumeweka mitungi mingi ya gesi, lakini pia tumeweka majiko ambayo ni banifu, kwamba wale wanaotumia kuni au mkaa basi watumie kwa kiwango kidogo sana. Lakini ni katika wakati tunataka kukwamisha, kutokomeza kabisa matumizi ya kuni na mikaa. Sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo huwezi kwenda kuuzuia kwa ghafla namna hiyo. Lazima tuwe taratibu. Kwa hiyo tunaandaa majiko ambayo yanatumia kuni chache na mkaa mchache. Kwa hiyo taratibu tunataka kuwahamisha kwenye kutumia nishati ambayo si salama na kuhamia kwenye nishati ambayo ni salama. Tuna majiko ya umeme ambayo yanatumia unit chache sana. Yaani majiko hayo ni gharama zaidi kutumia mkaa au gesi kuliko majiko hayo ya umeme. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi kwa sababu wameaminishwa kwamba matumizi ya majiko ya umeme ni gharama sana, yanakula unit nyingi sana, lakini majiko yetu hayo hayatumii kabisa unit nyingi kama wanavyofikiria. Kwa hiyo ukiangalia ni gharama sana kutumia mkaa kuliko kutumia jiko la umeme. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi waliopo vijijini lakini pia hata wa mjini waweze sasa kubadilika kutoka kwenye matumizi ya mkaa na kuni na kuja kwenye matumizi ya umeme na gesi kwa ajili ya kupikia. Hivyo tutaokoa maisha ya Watanzania, lakini pia tutakuwa tumeokoa muda wa kutosha kwa wananchi kufanya kazi nyingine za kujipatia kipato, kwa sababu maeneo ya vijijini wanatumia takriban saa 4 mpaka 5 kutafuta kuni kwa siku. Hasa muda ule ukiweza kuuokoa utatumia kwenye maeneo mengine ambako utafanya kazi za kuzalisha mali. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi watumie nishati safi kupikia, lakini pia watumie umeme kwa shughuli za kujipatia kipato. Umeme huu ambao tumepeleka vijijini kule, baadhi ya wananchi wanaotumia kwa shughuli za kujipatia kipato. Kwa mfano, vijana wana saluni kule, lakini pia kuna workshop za kuchomelea, lakini pia kuna wameweka kumbi za kuonyesha sinema, kumbi za kuonyesha mipira ambazo wanachaji kiingilio, na hiyo sasa inawapatia kipato cha kujiendeleza maisha yao ya siku hadi siku. Lakini pia maeneo ya mjini nako kuna maeneo mengi ambayo viwanda vimeanzishwa, na haya ni maeneo ambayo kwenye maeneo ya vijijini kuna centers kubwa kubwa ambazo ni kama vijiji miji na zimekuwa kwa sababu ya shughuli za umeme hizi. Kwa hiyo pale kuna viwanda vingi vya kuchakata mafuta, vya kuchakata nafaka, kama vile mashine za kusaga na kukoboa mpunga, na hii inaongeza thamani kwa mazao ya wananchi ambao wako maeneo vijijini, hivyo kumwongezea kipato na kumfanya maisha yake yawe ni sawa na yale ambayo ya mwananchi anaishi maeneo ya mjini. Tulianza na mpango wa kugawa majiko 3255 kwa kila wilaya kwa Tanzania nzima. Tuna jumla ya wilaya 139, kwa hiyo majiko 400,000 52,445 yenyewe tayari ya LPG yako yanagawiwa kwa wananchi huko ya kilo 6. Na kusini nako ni moja ya maeneo ambayo tunayagawia, na hivi sasa mkandarasi wapo eneo la mradi wameshagawa baadhi mitungi, kisha hajachukua mingine wanapeleka, lakini lengo ni kila wilaya ipate mitungi 3255.